Makamanda Peoples, Chadema, wanawake. Asante. Mimi naitwa Agnes Atanasi Chilulumo, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Songwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu mwenyekiti wa kanda yetu ya Nyasa na viongozi wote mlioko meza kuu na wananchi wote kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Kwa sababu ya muda sitapenda kuwa na maneno mengi. Jambo la kwanza, napenda niwapongeze wananchi wa Nkasi kwa kuweza kuwa na mbunge mzuri wa sura, lakini pia moyo wake ni mzuri kwa sababu anawapigania Watanzania kweli kweli. Watu wa Nkasi nilivyokuwa nawafikiria, kwa kweli mmenipa imani kubwa. Jinsi mnavyoonekana sura zenu na mioyo yenu na ujasiri wenu na ushujaa wenu ndivyo unavyoonekana kwa hali ya uhalisia. Ni jimbo pekee ambalo Chadema tuliweza kupata mbunge kwa kupigiwa kula nyingi, lakini kwa kuzilinda kula zenu, na hatimaye akaweza kutangazwa kuwa mbunge wa jimbo hili. Haikuwa rahisi. Wengi mnajua kilichotokea 2020 kwa sababu ya mwenda zake, lakini tuache huko kwa sababu Mungu mwenyewe aliamua kama mheshimiwa aliyepita alivyotoka kuzungumza. Naomba nizungumze kwa sababu tunaelekea kwenye hilo jukumu ambalo 2019 tuliweza kudhulumika, tuliweza kunyang'anywa viongozi wetu wa kuweza kutuongoza, lakini kwa sababu siku hazigandi, ni wakati sasa ambao sasa tunaingia kwenye majukumu hayo. Naomba niwasihi wananchi wa Nkasi kwa kipindi hiki cha 2024, ninaombeni tujipange sawa sawa. Tujipange sawa sawa kwa maana ya kupata viongozi ambao watakuwa ni viongozi halali watakaoweza kuchaguliwa na wananchi kwa kuweza kupigiwa kula na si vinginevyo. Na mwaka huu nawaombeni tena wananchi wa Nkasi, mwendo ule ule mliofanya wa kutangaza mbunge wenu, ndivyo niwaombe tukahakikishe kwenye maeneo yetu wanatangazwa wenye viti wa vijiji na vitongoji na wajumbe wote ambao tutaweza kuwapigia kula za kihalali. Kwa kusema haya, naomba nizungumze kwa sababu polisi wako viwanja hivi. Naomba niseme neno moja tu ambalo ni janga la taifa hili. Taifa la Tanzania kumekuwa na hali ya kihuni kwa ajili ya kuteka vijana wetu, na mkoa wa Rukwa tumepata tatizo la kuweza kuteka kijana wetu aliyekuwa anaitwa Kipanya. Mimi nizungumze katika viwanja hivi kwa Mama Samia ambaye ni mwanamke kama mimi. Mwanamke yoyote ambaye ni mwanamke akizaa mtoto lazima awe na machungu kama mwanamke. Rais wa Jamhuri ya Muungano ni mwanamke ambaye tulitegemea angekuwa na huruma kama mwanamke, lakini kile tulichokuwa tunakitegemea kimekuwa tofauti. Imekuwa tofauti na vile tulivyokuwa tukitegemea. Huyu mama ametudhalilisha kama wanawake. Huyu mama anatudhalilisha kama wanawake kwa sababu amekuwa na roho ya tofauti kabisa, tofauti na mwanamke ambavyo anatakiwa awe na hiyo roho. Sisi kama wakina mama hatukubali swala la vijana wetu kutekwa na kuuawa, lakini wengine kunyanyaswa, lakini vyama vingine vya siasa vya upinzani kunyanyasika na CCM kuonekana kwamba ndio chama halali cha kuweza kutawala kwenye nchi. Polisi ni waonye mnaokisaidia Chama cha Mapinduzi, mnakisaidia Chama cha Mapinduzi, wanapita bila kupingwa, lakini pia mnawasaidia vijana wanaokosoa serikali hii, mnawateka kwa kuifurahisha CCM. Sisi kama wanawake hatutakubaliana na hii laana itakuwa kwenu. Polisi, sisi ni Mliojitoa muhanga na watoto wenu kuwatoa muhanga kuwa kwenye kikundi cha ugaidi Green Guard, kuwatesa watu na kuwatishia vijana wetu wa Chadema, niwaonye wanawake wenzangu, mkome mara moja, kwa sababu hii nchi sio ya kwenu. Kwa hiyo niwaombe wanawake wa Chadema wa wilaya ya Nkasi na watu wote wa wilaya ya Nkasi, kama kuna mtu yoyote ambaye anainua vitisho kuwatishia, niwaambie tu kwamba jipambanieni nyinyi wenyewe, lakini pia simameni kutetea haki zenu. Hakuna mtu aliyeomba kibali cha kuwa raia wa Tanzania. Kila mtu ni raia wa Tanzania kwa mujibu wa sheria na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Taifa hili. Kwa hiyo niwaombe asiwepo mtu yeyote wa kuwa mnyonge wala wa kumuogopa mwingine. Na nyinyi vibaraka mnaotumika kuwateka vijana, ipo siku ambayo Mungu hatanyamaza kwa ajili yenu. Lazima na nyinyi mtahukumiwa. Biblia inasema auaye kwa upanga naye atakufa kwa upanga, na kila analolitenda utendeavyo mwenzako ndivyo utakavyotendewa. Mungu hatanyamaza kwa ajili yenu. Tunaumia kwa ajili ya vijana. Haiwezekani vijana wetu wao wanakufa kama mbwa wakati nyinyi vijana wenu wanatawala. Na pikipiki hizo zenu mlizopewa kwa ajili ya kufanyia hilo jukumu kwa ajili ya kuwateka watu, mkome mara moja, kwa sababu pikipiki zimenunuliwa kwa fedha za Watanzania. Nasema muache mara moja vijana wa CCM mliojiingiza kwenye makundi magumu ya kuteka watu. Muda sio rafiki, naomba tuagane kwa kukunja ngumi. Makamanda Peoples, Chadema, Mungu awabariki sana. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa viongozi wengine wote, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Ninamshukuru Mungu kwanza kwa kunipa kibali kwa kufika Nkasi Kaskazini. Ndio mara yangu ya kwanza. Nimefurahi sana kwa Mheshimiwa Aida Khenani, na nimefurahi sana kumuona na mume wake naye ni mwenyekiti wa wilaya, ni diwani, halafu mke wake ni mbunge. Nimefurahi sana. Kuna wakati familia zingine zinakuwa na baraka kuanzia nyumbani mpaka kwenye jamii iliyowazunguka. Wana wa Nkasi, nataka niseme neno moja tu. 2020 kulikuwa na uchaguzi mgumu haijawahi kutokea. Lakini nyinyi mlipambana mkaweza kumsimamisha Aida Khenani, mpaka leo mnatabasamu, mpaka leo mnafanya mikutano ya kihistoria. Nikisoma Biblia inasema Yesu aliuzungumzisha upepo. Huwa najiulizaga sana, alizungumzaje na upepo? Aliwaambia upepo na kusimamisha, aliusimamisha upepo. Na ninyi 2020 mkasema kila aina ya dhoruba za Magufuli, haijalishi amekuja na mitutu ya bunduki, haijalishi amekuja na mapanga, haijalishi amekuja na defender kiasi gani, lakini tunakwambia Magufuli, nyamaza kwa jina la Yesu. Tunamsimamisha Aida Khenani akatuwakilishe mbunge wetu. Ninawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Endeleeni kuipambania haki, msikubali kutawaliwa na Chama cha Mapinduzi. Wenzetu tunaotawaliwa na Chama cha Mapinduzi ni shida. Mbowe ametamka kuanzia tarehe 19 wasipopatikanika watu wetu tutafanya maandamano. Niseme kwa wanawake wenzangu, tutaiambia nchi ya Tanzania, tutamwambia Mama Samia Suluhu kama wanawake, tutamwambia nyamaza kimya kuteka watoto wetu, tutamwambia nyamaza kimya kulionea taifa la Tanzania. Sasa wanawake tukaingia kuomboleza, kila mtu kwa imani yake, kwa dini yake. Wanaopotea ni watoto wetu tuliowazaa wenyewe. Maumivu ya kufiwa anatambua mama, maumivu ya uchungu wa mtoto anatambua mama. Ewe mwanamke mwenzetu Mama Samia Suluhu Hassan, tuachie watoto wetu, tuachie taifa letu, tuwe na amani. Tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa, tunakunyamazisha kimya na mateka yako, tunakunyamazisha kimya na ila zako, tuachie familia zetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amefanya yeye, amefanya nini? Amewatumikia nini? Amewasaidia nini? Waongeaji ni wengi. Ninaomba nimkaribishe Mheshimiwa sana Mwenyekiti Mwambigija, karibu sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa jina naitwa Tabia Lugano Mwakikuti, Na ndiyo mwenyekiti wa kanda wa BAWACHA. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Kanda, Mheshimiwa Mwenyekiti Mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Mwenyekiti Baraza la Wazee Mkoa wa Mbeya na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Watanzania Wankasi peoples, nataka muongee kwa sauti ili Samia atambue kuwa nyinyi ni Watanzania na nyinyi ndio wenye nchi hii. Nchi hii sio ya Waarabu ambao wanakuja kununua ardhi yetu. Watanzania Wakasi people! People! Asante sana. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha katika wilaya hii. Tangia kuzaliwa kwangu ndio mara yangu ya kwanza kufika katika jimbo hili. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumlea mwanenu Aida Khenani, ameweza kuwa mbunge wenu. Zote hizi ni kwa sababu ya baraka zenu nyinyi Watanzania wa Nkasi. Ndugu zangu, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni wangapi watajitokeza kwenda kuandikisha kura kwenye daftari la kudumu? Asante sana. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba niwaeleze, sisi ni wananchi wa Tanzania hii, tuna haki ya kupata mahitaji yote katika nchi hii. Naomba niwaambie ndugu zangu, hakuna kitu kibaya nchi yetu kuwa na rasilimali nyingi za kitaifa, lakini zinaenda kuwanufaisha watu wachache, ambazo tunahitaji madawa, tunahitaji hospitali, tunahitaji shule, tunahitaji barabara zenye lami. Kutokana na kodi na rasilimali za nchi hii tulizopewa na Mwenyezi Mungu, tunahitaji tuzipiganie haki zetu bila kuchoka. CCM kimekuwa ni kichaka kidogo cha kuweza kula rasilimali zetu za nchi hii. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi, tunaomba mumletee Aida wajumbe wa serikali za mitaa mpaka vitongoji, ili waweze kwenda kuunganisha nguvu moja na kuwaleteeni maendeleo katika jimbo lenu na mkoa kwa ujumla. Na ndiye diwani pekee wa Tanzania hili, jicho lote la Tanzania linamwangalia yeye. Hivyo tunaomba mkaweza kumpa ujasiri na nguvu ili aweze kuwaletea maendeleo yenu, mpate maji salama, mpate afya, mpate elimu bora, kwa sababu wanasema tunahitaji mambo manne: afya, elimu, uchumi na ardhi. Ardhi tunayo, lakini ardhi hiyo tumeanza kupakwa na wageni. Mmesikia Ngorongoro wanavyolalamika, wanalia ardhi yao inachukuliwa na Waarabu chini ya uongozi wa Mama Samia kama ni mwanamke. Tunaomba usikie sauti hiyo Tanzania wanawake ambao tunajua kuomboleza, na jeshi kubwa ndio jeshi la wanawake imara ndio linakwenda kukomboa nchi hii. Na wanawake mpo hapa, tunategemea ushindi huu uanzie kwanza kwenu hapo Nkasi, na sisi mikoa mingine tutapokea. Naomba kwa machache haya, naomba mumuunge mkono Aida kwenye serikali za mitaa. Tusikie mmechukua vijiji vyote, CCM mwenda kuipiga oshi, haina jipya, haina imekwisha, imechakaa.
Waheshimiwa wananchi, waheshimiwa Tanzania wote, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Wananchi wana wa Kilando, Mwenyezi Mungu awabariki na awatie nguvu katika maisha yenu na vizazi vyenu vijavyo, kwa sababu mnajitambua. Jipigieni makofi na vigelegele. Asante sana. Kwa jina ninaitwa Kamanda Husna Amri Saidi, ninatokea wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Wanawasalimia wanasema nyinyi mmetisha kwenye taifa hili, nyinyi ni noma. Taimu hii tunahitaji kupiga mbwa na mwenye nayo. Msiogope, tuko vizuri. Yaani taimu hii tunahitaji tupande na serikali ya Chama cha Mapinduzi, tunahitaji tushuke nayo, tunahitaji tuko Nayo na tutakwenda kupiga mbwa na mwenye nayo mwaka 2024 25. Tumekiambia chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tumewaambia wanaume kwenye taifa hili wakakae nyumbani, maka saizi yao, saizi yake na Mama Samia ni sisi wanawake, tunahitaji tupambane naye, msiogope. Makamanda Peoples, huyu Jua Kali alikuwa mbunge wa Chadema, ameuza utu wake na familia yake akaunga juhudi. Leo analeta madenso aliyoyatoa Morogoro, Kilombero, anayaleta kwenu. Nyinyi sio watoto, nyinyi sio nini? Wembe ni ule ule, lazima muangukie, msiogope, si ndio? Aida Khenani ni mwanamke peke yake kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni mwanamke anayekomaa kwa kadiri ya uwezo wake. Mungu atamsimamia, msiogope. Makamanda Peoples, tumetoka Chato tumekuja hapa. Nimemsikia mwenyekiti katibu anasema toka sijui mwaka gani sisi haijawahi kutawala hapa, si ndio? Mungu awabariki. Na sisi Magufuli akiwa mbunge miaka 20, kijiji changu cha kata ya Chato haijawahi kutawala, CCM na haitatawala milele mpaka leo. Kama jeshi la polisi limezoea kuua, Chadema tumezoea kufa. Hatutaogopa mashindano kwenye taifa hili, tutapaza sauti zetu mpaka dakika zetu za mwisho. Msiogope, tuko vizuri. Makamanda Peoples, na Mwenyezi Mungu huchagua watu watakaowatumikia wenzao. Sisi tumechaguliwa na Mungu, acha tuwatumikie, acha tuwafie nyinyi. Makamanda Peoples, wanawake wa taifa hili tuko wengi kuliko wanaume. Wanawake wa taifa hili tuko wengi kuliko wanaume. Wanawake, nendeni kwenye serikali za vijiji mkagombee, nendeni mkagombee kwenye serikali za vitongoji. Msiogope, tuko vizuri. Nitarudi katika kanda hii, nitakuja kuzungumza na wanawake. Mama Samia haacha kutumia mbwembwe nyingi. Sisi tunataka wakina Mwakajoka wakae majumbani, watuachie game hii, twende na Mama Samia mwanzo mpaka mwisho. Wala msiogope, msiogope. Chadema ni chama chetu, tuna wajibu wa kukilinda. Ni nani ambaye haoni? Mataifa mengine wanapiga kura kwa kanga, mataifa mengine wanapiga kura kwa kuchagua CCM, mataifa mengine wanapiga kura kwa kulinda kura yako. Pigeni kura, lindeni kura, vijiji na vitongoji, hakikisheni CCM hawapiti. Wanawake taifa hili, si ndio? Lakini wanawake tuna uwezo wa kurudisha waume zetu katika hali ya usawa. Wanaume hawawezi kwenda ziwani, mlikuwa wamefungiwa miezi 6 pale. Tumeangalia kwenye runinga kwamba watu wa Kirando wamefungiwa miezi 6 bila kuingia kuvua, miezi 3. Sisi kwetu kanda ya Ziwa Victoria wamefunga kwa miezi 6. Tunasema hafa kipa hafa beki, taimu ya watu tuwako nao. Kama wanahitaji kuiongelea serikali ya CCM, waache kuteka watu, waache kutuua, wapeleke sera, wazilete Kirando, wazungumze toka mmemchagua Aida hajafanya chochote. Umeme upo, maji yapo, watu mnaishi kwa neema. Wamama naona watoto wanapishana, mimba zinaongezeka. Mungu awabariki kwa hilo. Makamanda Peoples, Peoples, wana wa Kirando Peoples. Mimi natokea mkoa wa Geita. Mimi natokea mkoa wa Geita, lakini mimi nimeolewa na kabila yenu. Sijui ni kabila gani, sijui. Mimi nimeolewa na Mfipa. Mume wangu anatokea Kirando. Mume wangu anatokea sehemu moja inaitwa, niseme nisiseme? Mume wangu anatokea Kigoma. Si ndio? Sunuka, barabara ya 6. Nimezaa na Wafipa mimi. Mimi ni wifi yenu, shemeji yenu. Nendeni mkapige kura mjisimamie. Acheni woga. Acheni woga. Serikali ya Chama cha Mapinduzi hata angewekwa Mwinyi, hata leo Mkapa angefufuka, Hata marehemu Mwinyi angetoka leo, serikali ya CCM imekufa, imekwisha. Wanatafuta wapi washika waoni watu leo sasa hivi. Naomba mnisikize vizuri. Sasa hivi walichokifanya, kwa sababu wanajua tunakwenda kwenye serikali za mitaa, wanaamua kuteka watoto wa watu, wanaamua kuwaua, lakini wakae wakijua damu ya mtu haiendi bure. Marehemu Magufuli wakati anatawala kuwa rais, naomba tusikilizane vizuri. Marehemu Magufuli wakati anatawala kuwa rais, sisi tulikimbia miji zetu, lakini tukawaambieni Wakristo, tukawaambieni Waislamu, tukawaambieni wapagani, tukasema kila mmoja ajifungie nyumbani kwake aende kwenye maombi. Na Magufuli alielekeza kila mmoja aombe. Sijui nani aliyeomba vibaya mpaka Mungu akamchukua, anajua mwenyewe. Sasa na hao wajue kama kifo kingekuwa kinanunuliwa, Magufuli alikuwa na uwezo wa kutuuza wote kwenye mataifa hili, akanunua kifo. Mungu alimchukua, nao watakwenda, usiogope. Wanatuchelewesha bali watakuja tu. Unapojitolea kwenye nafsi yako na moyo wako, unaamua kuteketeza watoto wa watu. Hujajua uchungu wa mama anaumia kiasi gani, mwanao hajamuona, mwanao hajazikwa. Leo mnatuletea Disemba kwenye mkutano wetu. Msiogope makamanda, tuko vizuri. Nimetoka Chato leo niko Sumbawanga, kesho nitaendelea na masafa. Taimu hii tunahitaji tupambane na Mama Samia mwanzo mpaka mwisho. Makamanda peoples, naomba mkunje ngumi tuagane, muda hakuna, watu ni wengi. Mwambie jirani yako kama hajakuja yuko kwenye mkutano huu, mwambie wewe ni mchawi wa mkutano huu. Kama hajakunja ngumi, kunja. Tikisa, tikisa, tikisa. Makamanda peoples. Wewe kama ni mwana CCM, wewe kama ni mwana CCM uko kwenye mkutano huu, wala usiogope kukunja ngumi, ni ishara ya ukombozi. Kama wenzako watakuona, weka kunja ngumi, weka mfukoni, tikisa wenzio wakuoni, mambo yatakuwa yamemalizika. Kamanda.